Unajua katika nchi yoyote ikitokea vifo vya katika umati wa watu, kwa mfano hata hapa kwetu ikatokea labda katika maandamano fulani watu, idadi kubwa ya watu ikatokea vifo, unajua baada ya muda fulani wa rais ambaye yupo madarakani watu wanakupeleka The Hague.
Pale hamna maandamano Kenya, pale fujo. Ni kweli,
Mm.
Ndio maana marais wengi ambao wanafahamu hilo hawawezi kuruhusu watu kufa, kwa sababu afu The Hague bahati mbaya ukishamaliza muda wako
ni kweli. Sasa
Mm.
ndo tunarudi pale kwa Kenya.
Huyu naona imemuuma sana ndo maana.
Kwa Kenya yale sio maandamano, yale sio maandamano Kenya, ila zile ni vurugu za kuliingiza taifa kwenye matatizo.
Petite imemkaa sana hiyo. Ya kuingia mpaka biashara za watu tena. Mm.
Kwa agizo alitoa Rais Ruto kuwavunja miguu naliunga mkono.
Ah, tutaunga mikono.
Kuna namna kuna namna ambavyo litasaidia, litaweza kusaidia kupunguza
Tutaunga mikono kwa Rais Ruto.
Tuungaje mikono.
Alichosema tunamsapoti.
wale wauni
Eti, umeona tunamuunga mkono.
wale, kwa sababu kwa hali ya kawaida haya mnamtoa Ruto madarakani, mnasema ameshindwa kuongoza nchi, alafu anafuata rais mwingine anaingia madarakani, yule rais naye mnamtafsiri tena naye labda ameshindwa kuongoza nchi, maana yake naye tena mtamtoa kwa staili hiyo.
Mm. Mm.
Mimi kwa mtazamo wangu mimi nadhani wa Kenya katika rais bora ambao wamewahi kumpata Ruto, he is a very good guy.
Hamuna demokrasi ya namna hiyo
Mm.
sana.
Yani you can tell, unajua Ruto ni mtu mmoja kwanza very humble.
Iko poa amekaa tu just chill.
Yani yule jamaa nadhani tu amepata upinzani mkubwa sana. Yani ni system unajua ndio inamuondoa.
Mm.
Yani mifumo ya serikali yake yenyewe ndio watu wanampiga vita kutokana na kabila lake.
Mm. Kabila. Ni ukabila ulioingia ndani labda.
Yani Kenya kinachowatesa hakuna mengineyo, ni ukabila tu.
Mm.
Watu au wewe ukiwa rais Mjaluo wakikuwa unaona kwa nini Wajaluo watuongoze? Kuna mambo kama hayo.
Mm. Ah, hii ni hatari.
Kwa nini Mnandi aongoze? Kwa nini yani kwa nini Mkamba? Yani kuna hilo.
Kweli.
Kwa hiyo wewe ukiwa rais kutokea Kamba utapata vita kutoka makabila mengine.
Kwamba kitawaka moto.
Kwa hiyo mambo kama hayo.
The Bantu, the Bantu.